Alishatuleteaga hapo akatuelewesha.
Dada, sasa hizi pole, unatokea huko?
Salama. Eh.
Samahani, mimi nilikuwa nataka niongee naye kidogo.
Ah.
Dada.
Niambie, njoo hapa.
Bwana, dada una masharti wewe.
Haya.
Pole, unakaa huko kumbe? Mlima ukipandisha kama uko Moshi hivi unapanda mlima Kilimanjaro eh?
Shazoea ndo kweli.
Mazoea. Mazoea. Kumbe una kamita hii eh? Unajua dada, ngoja nikwambie kitu moja. Kila siku unapita hapa na kuona unaenda hivi, mara umekuja hivi, mara umerudi hivi, lakini leo Mwenyezi Mungu kutanisha na wewe. Kumbe unakaa maeneo haya. Lakini dada, nikupe sifa yako. Dada, wewe ni mzuri. Yaani wewe ni mwanamke ambaye mzuri sana. Yaani mwanamke ambaye ukikaa katika kundi la wanaume, haki ya Mungu hakuna mwanamume ambaye atakuacha hivi bila kukutongoza.
Asante.
Kwa huko ndo nyumbani huko. Unaishi na nani?
Na familia yangu.
Familia yako. Hivi unaitwa dada nani?
Nancy.
Danasi. Wow, nice name. Una jina zuri Danasi. Sana.
Wewe shida yako naona jina.
Basi. Samahani dada. Unajua vitu vingine sio vya kuropoka ovyo kwa ovyo. Unajua lazima uwe na point, unaenda hatua kwa hatua, hatua kwa hatua.
Sasa ndo ifikishe hiyo hatua yako.
Basi sawa, sawa, yameisha, yameisha. Dada, ngoja nikwambie kweli Nancy. Yangu nasema dadangu, purukuti ndani miguu kama nyundo, misoksi sijefuna nuko vundo vundo. Dada Nancy, sikiza nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Umesema unakaa na familia. Si ndio? Mimi nakaa upande wa huku.
Kwa shida yako ilijua mimi nijue kwamba wewe unakaa upande huu, mimi nakaa upande huu, au shida yako ujue mimi nakaa na familia, usikae familia. Mbona nichanganye?
Basi yameisha dada. Unajua haya mambo kama mpira. Mnaanza makundi kuja nusu finali, robo mpaka finali. Yaani inaenda kwa makundi makundi.
Haya.
Danasi, sina kwambia kitu kimoja. Mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mtoto wa kiume na mwenye moyo wa kupenda. Kiukweli Danasi, acha niwe mwazi. Mimi nakupenda sana. Usicheke, unaona unanicheka, nachekesha nini? Nachekesha? Eh?
Hamna, yani safari leo sio inanyota sielewi.
Hii ina nyota tano. Hii nyota tano ya kimataifa.
Kwa shida yako ndio ilikuwa hiyo.
Shida yangu ndio hiyo tu. Mimi nakupenda sana. Naomba unipe nafasi ndani ya moyo wako. Kweli yani.
Basi nitaliwaza.
Usiseme hivyo. Basi naomba nikwambie kitu kimoja. Basi naomba uende ukaione tu nyumba ninaokaa mimi. Uione tu nyumba ninaokaa mimi.
We kaka. Nimekwambia nina haraka na ninakwenda. Bado nitoke nikaone nyumba unaokaa wewe. Samia nusu nini?
Unaiona nyumba unaokaa na mimi siku nyingine nakuja kuiona nyumba unaokaa wewe. Si zamzamu. Nimesema haya mambo kama ligi tunaanza makundi na kuja robo, nusu mpaka finali. Kwa ndo tunaanza hapa kwenye makundi.
Nisikilize.
Ndio.
Nisubiri hapa. Mimi naenda, nikirudi nitaenda kupona.
Mimi nitakusindikiza.
Nisubiri hapa hapa. Sijakwambia mimi nisindikize.
Sikai mbali, mimi nakaa upande wa huko, haki ya Mungu sikai mbali, haki ya Mungu na Mtume sikai mbali.
Kwa shida yako.
Hapa unapaona tu nyumba unaokaa basi unaondoka. Nakuomba niko chini ya miguu yako dadangu.
We kaka, jamani nakwenda mbali, jamani utanichelewesha.
Usijali, nitakusindikiza uione tu nyumba ninaokaa hii hapa.
Usindikize vipi?
Basi ukitoka nyumbani kwangu ukiona nyumba nikusindikize.
Kwa shida niione tu nyumba yako.
Upaone tu, na mimi siku nyingine naenda kupona kwako. Ndio tunapoanza hivyo kama mpira, mnaanza makundi, mnakuja robo, nusu, mwisho finali.
Wapi kwanza kwa?
Sio mbali. Mimi siko mbali, mimi niko hapo nyuma. Tunaweza kupita hata hapa. Hapa nimesimama kwa sababu yako wewe.
Pana njia huko mbele ambayo.
Njia ipo mpaka barabarani.
Ah, twende. Sikupaona tu.
Unaiona tu nyumba yetu dada.
Kupaona.
Ukapaone tu tunapokaa.
Ah, twende.
Au sio bwana?
Twende.
Dada Nancy. Nancy Sumari nini ule mbona Madi au?
Twende bwana.
Haya twende.
Mchotoro mpaka ba.
Vichochoro, vichochoro.
Mbona hatufiki sasa mpaka hapa nishachoka.
Tushafika, si ukaione tu nyumba.
Na mambo yangu ndio naona hatufiki kuiona hiyo nyumba.
Sawa, usijali, usijali, twende karibu. Hapa ndo ninapoishi mimi hapa. Nipaona? Wa Yesu hata sio mbali, ni wewe tu pressure zako. Si umeona karibu kabisa hapa. Umeona? Na nyumba ni mbona? Na hiki ndio chumba changu ninapoishi. Sio mbali, mimi sikwambia sio mbali nasi, sio mbali. Nilikwambia mambo kama yani kama mbechi tunaanza makundi na kuja robo nono, mzunguruko mzunguruko sijui robo robo nusu nusu finali kombe hilo. Sio mbali.
Haya, nishapata mimi nenda zangu.
Hii. Sasa hapa tupo hatua ya makundi. Na hivi tuende kwenye mzunguruko. Sikiliza, sawa, umekuja umepona nyumbani kwangu vizuri. Basi ingia hata ndani utie baraka.
He, we kaka, ndani tena.
Si jamani, kwa si unakiona tu chumba unatia baraka jamani.
Sasa mimi chumba chako cha nini?
Umeshafika hapa.
Umeshaiona nyumba, umeshapaona uwani, na hii ndio nyumba naokaa mimi. Sasa cha msingi uingie ute baraka jamani danasi.
Kwani ngoja nikuulize, tuna uwiano gani mimi na wewe?
Eh?
Kwa sababu tumekutana, haya, nimetenda hisani.
Ah, tuna uwe. Ndio.
Twende ukapaone kwangu, nimekuja mpaka hapa kwako.
Ndio.
Si shida kupaona. Tulia jana njepaona.
Ndio.
Haya, mambo ya ndani yanaongea yanahusiana vipi yani kwa mfano?
Ah, nimekuomba tu lakini.
Mbona binadamu hamna hisani nyinyi?
Ah, nimekuomba tu dada, utie baraka tu. Hamna tatizo, hamna kitu kingine kweli. Eh? Unatia baraka, tushakuwa sisi kitu kimoja.
Sikutegemea yani kama naweza nikatoka nyumbani nikakutana na mauzoza kama haya. Kwa shida kupaona chumba changu.
Kupona ndani tu kama twanga. Mimi na wewe ni kitu kimoja. Uko kwingine atamalizia mashabiki.
Haya, twende.
Atangulia.
Sasa nitakwenda kwenye chumba.
Ngoja nifungue mlango.
Jamani.
You are welcome to the world.
Sasa kabla sijaingia, tunapoingia humu ndani, kila mmoja akae kwake.
Ndio. Ehe. Hamna wasiwasi, usijali kwa hilo dada.
Yaani ukae mita 100 na mimi.
Wewe unakaa kwenye sofa, mimi nakaa kwenye kitanda, wala sikugusi. Ukatie tu baraka kwenye chumba changu.
Na nikupaona tu sio kukaa.
Ukapaone tu. Ukapaone. Umo ni hapo kulia hapo. Okay. Majirani wapo. Mbuzi kafia kwa muuza supu. Anaenda kuchinjwa sasa. Hii kama ligi ya mpira. Tunaanza na makundi, tunakuja mzunguruko, tunakuja mtoano, tunakuja robo, tunakuja nusu, alafu tunaenda kwenye fainali. Sasa hii ndio fainali.